Galilaya. Hawashikika tena. Yesu baada ya kuingia kufika kwa Galilaya, wakati wamefunga vyumba aliweza kuingia. Wamefunga nyumba anaingia. Na mimi nataka nikwambie, wakati wanapanga mipango yao kwa siri, anaingia na sikia, alafu atakuletea ripoti.
Amina.
Wakati wanapanga kupindisha hatima ya maisha yako, anaingia anasikiliza, alafu anakuja na kuambia, sikiza, wanapanga hivi, pitia njia hii, miujiza.
Yes.
Amina. Yes.
Ndio biashara. Wakati wenzako wanapiga biashara, wanafanya biashara haziendi, wewe unaambiwa usiku kwamba ukifanya hivi ukafanya hivi unapiga hela, na ukipita hapo hapo mtui. Na muomba Mungu Mwenyezi aliyemfufua Yesu Kristo, huyo Yesu Kristo mtenda miujiza huyo, asababishe mambo makubwa. Kile utakachowaza na kukipanga kiwe vivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Kiwe vivyo hivyo, maneno yako yawe sawa na vile unavyopanga, mawazo yako yawe sawa sawa na vile ambavyo utawaza. Kwa nini? Yuko Yesu Kristo atakuonyesha jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya. Niliposoma hapa nikachanganyikiwa. Kumbe tuna mtu wa ajabu anasema, mimi na baba yangu mkinikaribisha naishi mumo humo. Awe ndani yako saizi.
Amen.
Pokea. Mwambie ulivyoniona leo sivyo utakavyoniona kesho, jirani yako mwambie.
Sivyo utakavyoniona kesho.
Huwa kuna wakati wa taabu kuisha. Sasa naona taabu zinaenda kuisha kwenye maisha yetu. Zinaisha. Wewe utaona huko hivyo hivyo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho usiwezi kuona huko, lakini tayari Mungu anasema nalitimiza neno la mtumishi wangu. Na mimi nasema hilo neno, yale uliyoyapanga yakawa yanakwama kwama, yanaonekana kama yako makaburini, nasema hilo jiwe litolewe, liwekwe pembeni. Alafu kile ulichokipanga kipite, kitokee vivyo hivyo.
Amen.
Mwambie jirani yako, kuanzia leo sitawaza kupata shilingi 50,000, nawaza mamilioni.
Kuanzia leo sitawaza 50,000, nawaza mamilioni.
Siwazi tena vitu vidogo vidogo. Nitaanza kuwaza mambo makubwa kwa sababu ninajua ninaye mtenda miujiza.
Amina.
Nitaanza kuwaza mambo makubwa. Yaani kuwaza hapa eti nitakula ugali au sitakula mdagaa, hakuna kuwaza hiyo. Usiwaze hayo mambo. Au waachie wasiokuwa na Yesu. Wewe una Yesu, waza mambo makubwa kuanzia leo.
Amina.
Unajua kitu tofautisha kati ya wanafunzi wa Yesu na Yesu ni nini? Yesu alikuwa anawaza mambo makubwa, wanafunzi walikuwa kawaida. Anawaambia jamani, baada ya siku tatu nitakufa. Hapa karibia nakufa, lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Alafu tutakutana wapi? Galilaya. Jamaa yakafikiri uongo, yakaenda nyumbani akajifungia. Wamempiga Yesu, wamemuumiza jamani, wamemuua, tumaini letu limeisha. Kumbe mwenzao alichowaambia yeye anajua kama kinaenda kutokea. Unaona? Ona malaika mmoja ana urefu wa mita 143. Mita 143, urefu wa mita 143. Kiwanja kutoka hapa mpaka pale hakijafikisha mita 100 mpaka pale mwisho kule kwa Shayai. Maana yake ni kutoka kwenye mwanzo wa kiwanja hiki kwenda mpaka kwa Shayai kule mbele. Malaika mmoja urefu wake wa kwenda juu mita 143. Kwa wajenzi, kwa ghorofa za kawaida ni ghorofa 45. Yaani kama mtu mita tatu tatu ni ghorofa 45. Malaika huyu mmoja. Sasa imagine malaika kama huyo ameshuka kwenye kaburi kwa mwili wako ulionao, akashuka fanya mguu tu tu. Si unaona kiwiko hiki tu hiki. Jamaa walionaga hiki tu tu yakafa. Sasa huyo ndio namsema huyo, simaanishi kama malaika katika mtu mtu tu. Malaika, bonge la malaika ashuke akanyaga kwenye kaburi waliokuzika usiolijua.
Amen.
Huyo malaika akishashuka pale kila kitu kinazimia. Hiyo ni majini yanazimia, hiyo ni mapepo yanazimia, hiyo ni mtu anazimia, hiyo ni vinamkera vinazimia, hiyo ni mwanadamu anazimia.
Alafu unapita pole pole, wala ukimbii, taratibu unapita kama una adui.
Amina.
Nataka nikwambie kuanzia leo, maadui zako baada ya ufufuo huu, maadui zako wamekwisha pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Hakuna adui atakayesimama tena mbele yako.
Amina.
Hayupo adui atakayeweza kusimama mbele yako tena.
Amina.
Atatokea. Maana ya ufufuo, maana yako unafanywa kuwa Yesu, unafananishwa unakuwa Yesu. Ukishafananishwa kuwa ni kama Yesu, maana unakuwa mwanafunzi wa Yesu, maana yake roho ya Yesu inakuwa ndani yako, haukamatiki tena, hautarogwa tena, hakuna majini yatakayokugusa tena. Nataka nikuhakikishie kuanzia leo, ondoa hofu.
Amina.
Ondoa hofu. Yesu alipomtokea Petro, Petro alikuwa amezubaazubaa, amekaa mahali. Wanafunzi fulani wakaja wanakimbia, kukuta jamaa amejifungia mle ndani 11. Wale wanafunzi wale walikuwa ni watatu, wawili walikuwa wanaenda Dekapoli. Wakaanza story, wanaongea habari za Yesu yule aliye nani. Yesu akajichanganya. Unajua Yesu alikuwa anabadilika badilika, akajichanganya. Wewe mnamsema nani? Wewe unajua yule aliyeteswa ndio huyo sasa tunamuongelea hapa. Imekuwaje? Kwani nini imekuwa? Baadaye akabadilika, akaanza kuambia nyinyi hamjui kwamba alipaswa kuteswa. Baada hawajamjua. Sasa mmoja akamkaribisha mpaka kwenye nyumba yake. Wakapiga msosi. Walipomaliza kupiga msosi, ile giza ambalo lilikuwa linawafanya wasimtambue Yesu, wakamtambua kusema, kumbe tunaye hapa. Akaondoka. Wasingeshangaa, angeendelea kukaa. Wakaondoka. Akaondoka Yesu. Alipoondoka jamaa akatoka mbio kwa kina Petro, Yohana, Yakobo, wakakuta waliingia na kubomoa mlango moja kwa moja. Jamaa mnafikiri jamaa tumekuja kuvamiwa tena nini? Waliingia ndani wanahema, vipi? Kafufuka kweli.
Amina.
Kafufuka.
Yes.
Tumekutana naye, ametueleza habari zote na akatuambia anakuja huku. Hajafika bado. Wakati wanaongea hivyo wakashangaa jamaa wamefunga milango. Amani iwe pamoja nanyi.
Amen.
Petro akatetemeka, akasema Bwana ndio wewe? Akasema ndio mimi, angalia mikono yangu. Petro akaangalia mpaka huku. Tomaso hakuwepo siku hiyo. Hata leo kuna matomaso hayajaja. Tomaso hakuwepo. Yesu akaondoka. Tomaso anatinga anakuambia katoka sasa, siamini mpaka nimuone mwenyewe na kwenye video, kwenye viganja vyake niingize kidole changu. Wakati anaongea hivyo akatokea Tomaso. Tomaso, si ni mimi, mikono ni hiyo. Tomaso akaanza kuogopa, akaanza kulia. Ndio maana unasikia mzee anasema usiwe kama Tomaso asiye amini. Na kuambia usiwe kama Tomaso. Kuanzia leo Mungu amekuweka huru.
Amen.
Tena kweli kweli, sio utani, sitani. Sio kana kwamba nafundisha injili hii kwa habari ya utani utani. Nakwambia nilikuwa nimemaanisha, ninaamini Kristo Yesu amekufungua leo, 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 leo.
Amina.
Ukitoka hapo umeamini hayo, nakwambia yatatukia vivyo hivyo. Kwamba jamani nilikuwa na ugonjwa hapa, mtumishi ameongea. Sijui unajua nilikuwa sizai, mtumishi ameongea. Ukiamini nilichokisema siku ya leo, ukatoka umeamini vivyo hivyo, nataka nikwambie utashangaa muujiza utakaotokea. Bonge la muujiza.
Napokea.
Bonge la muujiza. Alafu watu wataanza kushangaa, wanasema huyu mchungaji mchawi kabisa, huyu mchungaji mchawi kabisa. Wataongea sana. Yaani baada ya kuanza leo kuna miujiza itaanza kutokea, wataanza kuniita mchawi. Natamka tu vitu vinatokea, wataanza kusema huyu mchungaji ni mchawi. Wacha waseme, kwa sababu Yesu aliwashangaza.
Amen.
Mimi itakuwa kazi yangu ni kufika hapa naanza kutabiri tabiri na jiondokea mambo ya pu, pu, pu,
Pa!
pu, pu.
Yes.
Haleluya. Kuna binti yule wa Somanda yule. Yule wa Somanda yule binti alitolewa Sengerema, yuko wapi? Yupo. Njoo. Mchapie Bwana Yesu makofi mara moja.